Habari za wakati mtazamaji wa The Chanzo, karibu tena kwenye mwendelezo wa ripoti kutoka hapa katika mtaa wa Mchikichini, Kariakoo, jijini Dar es Salaam, sehemu ambapo siku ya Jumamosi lilitokea tukio la kuanguka kwa ghorofa na kupelekea baadhi ya watu kufukiwa katika eneo hilo. Na tangu siku hiyo juhudi za uokoaji zilianza zikiongozwa na serikali pamoja na wadau mbalimbali. Na toka siku hiyo sisi The Chanzo kama chombo cha habari tulikuwa hapa tukiendelea kukuletea taarifa mbalimbali ambazo zilikuwa zikitokea katika eneo hili. Na tulikuwa hapo toka siku hiyo ya Jumamosi, tulikuwa hapa Jumapili, lakini pia jana Jumatatu tulikuwa katika eneo hili mpaka majira ya saa 1 kamili za jioni ambapo uokozi ulikuwa ukienda kufanyika. Na majira ya jana jioni kati tunaondoka hapa ilitokea taarifa moja nzuri kusema kweli na ya kufurahisha, kwa sababu kuna mmoja kati ya watu ambao walikuwa wamefukiwa katika eneo hili ambapo aliweza kuokolewa na aliokolewa akiwa hai. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo ilitokea jana majira ya saa 1 kamili. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo ni nzuri kusema kweli ambayo ilitokea jana majira ya jioni ambapo mtu huyo aliweza kuokolewa akiwa hai na akapelekwa hospitalini. Na leo asubuhi na mapema tulikuwa hapa, nikumbuka kwamba leo hii asubuhi majira ya saa 3 zilikuwa zinatimia saa 72 za tangu tukio ambapo limetokea, na kwa mujibu wa taratibu za kidunia za uokoaji ni kwamba masaa ya uokoaji ni 72, ambapo baada ya hapo hufanyika tathmini na mbinu za uokoaji huwa muda mwingine zinabadilishwa. Lakini tukiwa katika eneo hili ambapo majira ya saa 3 saa 72 zilikuwa zinatimia, ikatolewa taarifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ambapo alimwelekeza Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwamba juhudi za uokoaji ziendelee kwa muda wa saa 24 zaidi, manake zile saa 72 ambazo zilikuwa leo saa 3 asubuhi ziongezewe saa 24 nyingine zaidi mbele. Tukiwa hapa, msemaji mkuu wa serikali akathibitisha kwamba wamepokea taarifa hiyo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na jitihada hizo za uokoaji zitaendelea kwa muda huu wa saa 24, na baada ya hapo ndipo ambapo tathmini zaidi itafanyika ya kwamba ni nini kitatakiwa kufanyika baada ya hapo. Tukio lingine ambalo leo hii alikuwa rafiki sana limetokea ni limetuhusu sisi waandishi wa habari, ambapo leo hii hatujapewa nafasi kubwa ya kuweza kufika katika eneo ambalo uokoaji huo unafanyika, ambapo tulikuwa mbali kidogo na eneo la tukio, hali ambayo haijawa rafiki sana kwetu sisi waandishi wa habari. Lakini kitu ambacho tumeweza kushuhudia kwa mbali ni kwamba juhudi za uokoaji bado zinaendelea. Tumeona baadhi ya magari ya uokoaji pia ambayo yanakuja kuongeza nguvu katika shughuli hii, pia tumeshuhudia akiingia katika eneo hili. Kwa hiyo hayo ndio baadhi ya mambo ambayo yametokea kwa siku hii ya leo. Kwa hiyo mpaka hivi sasa ni saa 9:52, zimebaki dakika 8 kufikia saa 10 kamili za jioni. Kwa hiyo hayo ndio baadhi ya mambo ambayo yametokea mpaka muda huu toka tulivyokuwa hapa asubuhi mpaka hivi sasa jioni. Unachotakiwa kukifanya wewe kama mfuatiliaji wetu wa The Chanzo, endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Facebook, Instagram pamoja na X, lakini pia kwenye content ya YouTube. Usisahau kutufollow katika channel yetu ya WhatsApp, lakini pia tufuatilie katika website yetu ambayo ni www.thechanzo.com. Mimi naitwa Lukelo Francis, nyuma kamera ni Stefan Gembe.